Amepata ajali. Ajali zipo za aina nyingi.
Mm.
Zipo ajali za moto, zipo ajali majini, zipo ajali kwa mfano kwa mazingira hali ya hewa, kwa mfano mvua.
Mm. Mm.
Zote hizo ni ajali, lakini leo tutajikita zaidi ajali za barabarani ambazo ndio sehemu kubwa tunazodili nazo.
Barabarani. Mm.
Tunaposema muhanga ni mtu yoyote yule aliyepata ajali, akapata madhara yeye mwenyewe, akapata madhara ndugu, jamaa, rafiki, chombo alichotumia.
Mm.
Ni vitu kama hivyo, ndio maana tunasema huyu ni mhanga.
Mm.
Kwa hiyo siku ya jana kwa kweli ilikuwa ni siku muhimu sana kwa watu ambao wanatambua au kwa watu ambao wameisha pata mushkeli wa aina hiyo.
Ndio.
Unajua wanasema ili uweze kujua jambo ni pale linapokufika.
Linapokutokea.
Lakini kama halijakutokea unaweza usitambue.
Mm.
Lakini kwa ujumla wake, kwa wale wote ambao kwa kweli wamekuwa ni wahanga wa hili, mimi niwape pole sana kwa niaba ya jeshi la polisi.
Mm.
Lakini pia niseme kuna kitu tunatakiwa kujifunza kama wanajamii, lakini pia na sisi kama wasimamizi wa sheria, lakini na nyinyi pia kama sehemu ya vyombo vya habari, kwa sababu sisi dhamira yetu kuu ni kuhakikisha kwamba hatupati wahanga, ila tunataka tupate watu ambao kwa kweli wako vizuri katika matumizi ya barabara.
Mm. Ndio. Ndio.
Na mara nyingi hakuna ajali inayotokea bila sababu.
Mm.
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 Kila inayotokea ni lazima kuwepo na sababu, na inaweza ikawa ni sababu kwa kusababishiwa au kwa kusababisha.
Ndio.
Kwa hiyo zote hizo ni sababu ambazo zinaweza zikasababisha ajali kutokea na mwisho wa siku tukazalisha wahanga.
Sawa. Sergeant, tumzungumzie kwanza huyu mhanga. Watu tunavyokuwa tunakumbuka Revina, siku yao, watu wahanga wa ajali za barabarani.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kuna mtu ambaye amesababisha ama kuna mwingine ambaye amesababishiwa.
Na aliyesababishiwa.
Huyu mhanga ana haki zake, na nyinyi kama jeshi la polisi, kama huyu ana haki zake, mnawezaje kubainisha, kuelewa kwamba huyu ana haki hii na inaweza kutekelezwa kwenye mlengo huu?
Kwanza kikubwa tunachokifanya, kwanza ni lazima tupate taarifa.
Mm.
Unajua si kwamba kila ajali itakayotokea polisi yupo.
Mm.
Ndio.
Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura namba 168, ambayo ni sheria ya usalama barabarani iliyotungwa mwaka 1973 lakini pia ikafanywa mrejeo mwaka 2002.
Mm.
Inaeleza vizuri sana ukisoma kile kifungu cha 40 lakini pia na kile kifungu cha 41 ni mazingira yapi yanayopelekea ajali zinatokea na nini kifanyike.
Mm.
Sisi mara nyingi tumekuwa tukipewa taarifa.
Mm.
Lakini mbali ya taarifa kuna baadhi ya matukio pia tumekuwa tukiyashuhudia.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya cha kwanza mara baada ya kupata taarifa hizo au mara baada ya kuona tukio hilo ni kuhakikisha unafika eneo husika, ili uweze kujiridhisha nini kimetokea. Lakini pia unapofika pale ni lazima utambue ni vitu gani vimehusika katika ajali ile.
Mm.
Aidha ni chombo na chombo au chombo na mtu.
Mm.
Vyote hivyo tunatakiwa tuvijue. Lakini kitu kingine ni madhara gani au ukubwa wa madhara yaliyotokea ni kiasi gani.
Ndio.
Baada ya hapo sasa unaanza kutoa taarifa kwa viongozi wako.
Mm.
Kwa maana kwamba kama kuna lolote unaweza ukaelekezwa nini ufanye kwa wakati huo katika eneo hilo, uweze kuyafanya kwa usahihi pasipo kwenda tofauti na kinachotakiwa kufanyika. Lakini zaidi katika ajali ambazo zimekuwa zikihusisha vifo.
Mm.
Mm.
Ajali ambazo zimehusisha vifo, zimehusisha majeruhi, hilo ni lazima mkuu wa eneo hiyo au mkuu wa himaya aweze kufika eneo lile pia, kama panafikika, ili naye aweze kushuhudia kilichotokea.
Mm.
Lakini jambo jingine, huwa tunakuwa wepesi sana kuwasiliana na vyombo vingine ambavyo pia vinakuwa pamoja nasi katika swala zima la usalama barabarani.
Ndio.
Mfano wenzetu wa zimamoto tunakuwa nao, lakini pia kuna wenzetu wa hospitalini ambao wanashughulika na masuala ya huduma ya kwanza, nao pia tunawapa taarifa ili waweze kufika pale. Kwa mfano jeshi la zimamoto wao tunawajulisha, kwa mfano kuna swala labda kuna magari yanapata ajali yanaungua, lakini pia kuna watu wanaminywa ndani ya chombo, kwa mfano gari.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wale wanapofika wana vifaa vyote ambavyo vinaweza vikasaidia kuweza kukata yale mabati au kufanya nini, na mwisho wa siku mtu anaokolewa akiwa salama.
Uokoaji wake uwe salama.
Kama ameumia basi asiendelee kuumia, lakini kama hajaumia aweze kutoka akiwa salama.
Mm. Akiwa salama.
Naam.
Tunashuhudia ajali nyingi huwa zinatokea. Natamani kwanza tuje huku kwenye kitengo cha ajali ambazo zinampata abiria, pengine kutokana na kutokutii kwa sheria za usalama barabarani kwa dereva huyu ambaye anaendesha chombo cha umma, iwe ni daradara, yawe ni mabasi.
Ndio.
Na natamani kufahamu kwa huyu muhanga ambaye pengine atapata ajali ndani ya gari ambalo dereva pengine ni sababu ama pikipiki hii, kuna sheria yoyote ambayo inamlinda huyu ambaye amesababishiwa hii ajali, pengine kwamba ajali ikitokea atapata labda fidia ya ajali?
Au hata pikipiki.
Kuna mtu mwingine pengine alikuwa ni ndo anategemewa na familia, vipi kwa habari ya kuendelea kutunza familia na ndugu ambao walikuwa wanamwangalia?
Bwana Kadashi, mimi nakupata vizuri sana. Kwamba haki ya abiria ni ipi pindi inapotokea ajali akiwa ndani ya chombo.
Ndio ajali.
Kwanza unajua ili upate haki ni lazima utimize wajibu wako. Mimi kama abiria na wajibu lakini pia na haki. Kwanza wajibu ndio inakuja inafuata.
Wa kwangu kama abiria.
Naam.
Ndio.
Wajibu wako wa kwanza ni kuhakikisha unakuwa na uelewa mzuri kuhusu kile chombo unachoenda kupanda. Kwa mfano unaondoka hapa unaenda stendi ya Nyegezi.
Ndio.
Lazima umeshajipanga naenda kuondoka Nyegezi kwa kutumia usafiri gani kwenda wapi.
Wa kampuni gani?
Naam. Ili ukifika pale usianze kuambia bwana hiyo haipo njoo upande hii, hii haipo njoo upande hii. Matokeo yako unajikuta unapanda chombo ambacho haikuwa chaguo lako. Lakini kitu kingine, unapofika pale stendi ni lazima upate tiketi. Kwa maana ile tiketi ndio mkataba wako wewe na mwenye chombo ambacho unaenda kukipanda wewe.
Ndio.
Hivyo ni vitu vya msingi, na ili upate vitu hivyo ni lazima pia umekata tiketi, kwa maana ya kutoa nauli. Sasa ni nini unafanya ili uweze kupata tiketi? Maana yake ni utatoa fedha.
Fedha.
Lakini kuna kitu ambacho kinatakiwa kiandikwe katika tiketi ile. Utaandikiwa tarehe ambayo umekata tiketi, tarehe unaenda kusafiria, unatoka wapi, unaelekea wapi, umelipa nauli shingapi.
Ndio. Na unaenda wapi? Ndio.
Lakini pia jina lako kamili lazima liwepo. Lakini kitu kingine ambacho pia ni cha muhimu, anwani ya mmiliki wa chombo kile, ikiwa ni pamoja na labda namba ya simu.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho pia ni cha muhimu zaidi, unapoenda kuingia katika kile chombo, unakaa siti namba ngapi, kwa maana ya kiti unachoenda kukalia. Kuna baadhi ya watu tunaingia kwenye vyombo hatujui hata kuangalia ile tiketi, wakati mwingine hatuisomi. Je, kilichoandikwa ndicho? Lakini pia ni lazima ujue yule anayekuandikia ile tiketi ni nani. Ni mhusika wa hiyo kampuni au ni mtu baki tu ametoka sehemu yoyote ile akaja akakuandikia tiketi. Ni lazima umtambue. Lakini pia unapoenda kuingia katika lile gari au kile chombo, ni lazima umjue ni nani anayeenda kukiendesha chombo kile, kwa maana kukuhudumia wewe abiria. Lakini pia ukiingia ndani ya chombo kisha kaa kwenye kiti ambacho umeandikiwa kwenye tiketi yako, ni wajibu wako kufunga mkanda ule wa usalama. Lakini pia jambo ambalo lingine ni la muhimu sana, ni lazima ujulishe ndugu na jamaa kwamba bwana, mimi natoka Mwanza naenda sehemu fulani, nimepanda gari fulani.
Fulani.
Unajua tuna kasumba moja ya baadhi ya abiria, tunapoenda kusafiri hatupendi kujulisha, kimya kimya tunasema surprise.
Tunaenda kimya kimya, hatutoi taarifa.
Sasa wakati mwingine unapofanya vitu vya namna hiyo, inapotokea shida unakuwa umejisurprise wewe mwenyewe.
Kumbe unajisurprise mwenyewe.
Kwa hiyo tunajaribu pia kuwahimiza abiria wale wote tunaoenda kusafiri tuwe wazi kiasi fulani, kwa maana watu tutambue nini tunaenda, tunaondoka na chombo gani. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia pamoja na hilo, ile tiketi unapaswa kuitunza mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Kuna baadhi ya watu ndani ya gari humo humo, hata wakati mwingine hajaanza safari, kimuuliza tiketi iko wapi, anakwambia siioni, sijui iko wapi. Lakini wakati alishakabidhiwa tiketi anayo, aidha hakuichukulia umakini wa kuitunza, ikadondoka au vyovyote itakavyokuwa. Lakini ni wajibu wa abiria kuhakikisha kwamba anatunza ile tiketi pindi anapopewa, lakini anaisoma vizuri kujiridhisha kile kilichoandikwa ni sahihi. Lakini kitu kingine ambacho tumesema, hiyo tumesema ni wajibu wa abiria. Sasa tunakuja kwenye haki. Haki ya abiria kwanza ni lazima apate huduma stahiki kulingana na chombo alichofanya nini,
Alichopanda.
Alichopanda.
alichopanda. Kwa mfano tuna daraja la kwanza, tuna daraja la pili na daraja la tatu kwa magari ya abiria. Lakini sasa kitu kingine ambacho tunasema Ana haki ya kujulishwa kwamba bwana, tunatoka hapa tutafika sehemu fulani, kuna 1, 2, 3, ili naye awe na intention ya namna hiyo.
Mm.
Lakini pia ana haki ya kutunziwa mzigo wake ambao unakuwa chini ya buti. Ina maana wahusika ndio atakaomtunzia.
Mm.
Kwa ile mizigo inayokuwa ndani ya kilo 20 hailipiwi, ile inayokuwa zaidi ya kilo 20 inalipiwa.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo abiria anatakiwa vipate. Lakini kitu kingine, ile mizigo anayoingia nayo ndani ya gari, ule ni wajibu wake kuhakikisha ule mzigo ulioko ndani ya gari unakuwa salama.
Mm.
Kwa maana yeye ndio aulinde ule mzigo. Lakini pia tumekuwa tukiwakumbusha kwamba unapoingia ndani ya chombo usimwamini kila mtu naye kuwa naye ndani ya gari. Unajua, kwa mfano mimi nimekaa hapa na Levina, ndani ya dakika 2 hizi unaweza kukuta tayari tumeshaaminiana.
Mm. Ndiyo.
Mm.
Mm.
Tunaona wote ni ndugu. Na hiyo ni sera Mtanzania, tuko hivyo.
Mm.
Yaani tunaamini kila unayemuona ni ndugu moja, lakini kuna wakati sio ndugu moja.
Sisi wote ni wamoja. Mm. Mm.
Mtu anakupa biskuti, mtu anakupa pipi, unalewa pale, matokeo yake vitu vyako vyote vinachukuliwa vinaondoka. Kwa hiyo pale inakuwa ni jukumu lako wewe kujilinda kwanza wewe mwenyewe ndio uweze kupata ulinzi wa watu wengine walioko nje na wewe.
Umetueleza vizuri sana Sergeant Jeremia kutokea kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza hapa. Natamani kufahamu jambo moja.
Ndio.
Nina haki yoyote ya kisheria mimi kwamba kama ninavyo vyote hivyo ambavyo umevitaja mwanzoni kwamba siti najua, tiketi ninayo, na nimefuata sheria zote na kampuni ya basi naifahamu. Imetokea sasa, huwa hatuombi, imetokea ajali. Kwa mfano tuchukulie picha kwenye mlengo miwili.
Mm.
Nianzie na abiria, tufuate pia watu ambao ajali inatokea kwa kusababishiwa tu, hauhusiani na chombo hicho.
Mm.
Sawa.
Sio abiria labda alikuwa maeneo yale.
Kwa mfano sio abiria. Tuchukulie mfano ile ajali ambayo ilitokea Kiseke ya wale vijana ambao walikuwa wanafanya mazoezi, ile jogging.
Mm. Mazoezi. Mm. Mm.
Hiyo ni moja. Lakini kuna hawa ambao labda mimi nimepanda basi A, ninaenda Dar es Salaam, imetokea ajali, nimeumia,
Ndio.
Mm.
nimesababishiwa pengine ulemavu wa muda ama ni wa kudumu. Nikiwa na hivyo vyote ambavyo natakiwa kutimiza kama abiria, nina haki ya kisheria ya kwenda kushtaki na kuomba fidia za malipo kulingana na hicho ambacho ajali imetokea kwangu.
Ni sahihi kabisa Bwana Kadashi, umeuliza swali zuri kabisa ambalo naamini wengi huwa hatulijui.
Mm.
Na mara nyingi wengi tumekuwa tukipuuzia kutaka kujua, lakini linapofika ndio pale tunapoanza kuhangaika sasa.
Ndio.
Yaani kwa ujumla ni kwamba wewe kama umetimiza yote hayo, unachotakiwa sasa, manake ajali za magari ya abiria zinapotokea kwa ujumla wake ni lazima tunapata taarifa na mwisho wa siku tunafika eneo la tukio kama nilivyokushaeleza hapo mwanzo.
Mm.
Sasa kinachofanyika pale, kuna kitu tunaita manifest.
Mm.
Ile manifest ni orodha ya majina ya abiria.
Mm.
Yaani ni kitu ambacho tunaweza tukakiona hakina umuhimu, lakini kina umuhimu mkubwa sana.
Ndio. Mm.
Utakuta baadhi ya abiria hatutaji yale majina tunayoandika kwenye tiketi.
Wanadanganya.
Wanadanganya.
Tunadanganya. Au jina lililoko kwenye kitambulisho na lililoko kwenye manifest unakuta ni vitu viwili tofauti.
Ni tofauti.
Sasa ili uweze kupata haki zako za msingi, hivi vitu ni lazima viendane,
Mm.
Vishabihiane.
vishabihiane.
Mm.
Sasa ni namna gani unafanya wewe ukishapata tatizo la namna hiyo? Kama umepata majeraha utapewa PF3 ya jeshi la polisi, lakini pia taarifa zako zitakuwa zimeshapokelewa ndani ya jeshi la polisi.
Mm.
Kuna fomu tunaita namba 90 ambayo inaonyesha kwamba kuna taarifa ajali imekuwa reported police, lakini baada ya hapo kuna hatua zingine ikiwa ni pamoja na kupelekwa kwa mwanasheria lile faili ambalo limekuwa reported police, lakini mwisho wa siku hiyo kesi inapelekwa mahakamani.
Mm. Mm.
Mara baada ya kufikishwa mahakamani, kesi itaendeshwa kwa mujibu wa sheria kwa kusimamiwa na mwanasheria wa serikali, lakini mwisho wa siku hukumu itatoka. Pale hukumu inapotoka, kuna kitu tunaita form namba 115 kwa maana ya final report, lakini pia kuna kitu tunaita hati ya hukumu, lakini pia tuna kitu tunaita charge sheet.
Mm.
Hivyo vyote unaambatanishiwa pamoja. Lakini sasa nini kinaendelea? Yule mmiliki wa gari ni lazima awe ametoa taarifa bima, lakini pia chombo ni lazima kiwe na bima iliyo hai.
Mm.
Kwa hiyo kinachofanyika, utaripoti bima. Ukisharipoti bima wewe mmiliki kwamba gari yangu namba hiyo hiyo imepata ajali sehemu fulani, wale watafungua faili lao pale bima, lakini mwisho wa siku wataendelea kupokea taarifa za watu waliopata majeraha kwa maana ya kupata ajali, Lakini pia na wale waliokufa, ina maana ndugu sasa watapeleka taarifa kule.
Ajali. Mm.
Lakini kitu kingine ambacho pia kinatakiwa kiwepo, wewe mmiliki ukishatoa taarifa, kuna fomu ambazo zinajazwa na mwisho wa siku unazisaini. Kwa hiyo bima kazi yao wao ni kuangalia mtu ameumia kiasi gani, kama ni mtu amekufa alikuwa wa umri gani, je, anatakiwa kulipwa nini na alikuwa anafanya shughuli gani, je, alikuwa na uwezo wa kuingiza kiasi gani kila siku. Hiyo sasa linakuwa ni swala la watu wa bima ambao ndio wamepewa mamlaka hayo.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tutatoa ile PF3 kwa maana PF3, lakini pia kuna PF90 kwa maana PF90, police form namba 90, lakini pia tuna form namba 115 ambayo nayo inatolewa mara baada ya kesi kuwa imeisha isha.
Mm. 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 Isha.
Sasa kinachofanyika, hizi documents zote au nyaraka zote hizi unaziambatanisha pamoja, zinapelekwa bima kwa ajili ya taratibu za muhanga kufidiwa. Maana tusitumie neno kulipwa, ni kufidiwa.
Eh.
Katika elimu ambayo mmekuwa mkitoa mara kwa mara, ni mkifanya tathmini sasa, ni eneo lipi ambalo mnaona mmefaulu kwa kiwango kikubwa, labda hata ajali ikitokea lakini haitokei kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu tayari hapo mmeshafaulu?
Ndio. Kwanza niseme tulichofaulu ni kupokea taarifa mapema wakati mwingine kabla ya tukio lenyewe.
Mm.
Tumekuwa tukipokea. Unajua kuna ili ajali itokee kuna viashiria. Nimeambia hakuna ajali inayotokea bila sababu.
Ndio.
Kuna viashiria ambavyo mtu unaviona. Mfano mtu anavoteki au anapita gari zaidi ya moja kwenye kona, maeneo ya daraja, kwenye mwinuko mkali, Lakini pia wakati mwingine unaona vitu anavyovifanya, aidha kuongea na simu,
Mm.
Ndio.
tunamuona anakunywa maji lakini anakunja sura, Katika hali ya kawaida mwanadamu unapokunywa maji huwezi ukakunja sura, si ndivyo iko hivyo?
Mm. Mm.
Lakini kuna vitu vingine, mwendo kasi. Yaani unaona kabisa huu mwendo ni hatari. Huwezi ukajua pale ni mwendo gani, lakini the way unavyoona hata unavyopishana na magari, mwingine ukimuuliza mwendo mkali unautathmini vipi, anakuambia naona miti inakimbia sana. Kwa hiyo tayari pale anaweza akajua huu mwendo sio
Sio
Sio kawaida.
salama.
salama.
Kwa hiyo vitu kama hivi tunaviona, lakini pia tunapata taarifa mapema. Lakini jambo jingine, wananchi wamekuwa wakitupa ushirikiano sana katika viashiria hivyo, lakini mbali na viashiria, lakini pia ajali inapotokea wamekuwa wakitupa taarifa mapema, na mwisho wa siku tunafika katika tukio mapema kabisa, kwa sababu sisi tunakuwa ni sehemu ya kuzunguka huku na kule pindi tunapokuwa kazini.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Sawa, mimi ni kupongeze sana Sergeant Jeremia sambamba na watendakazi wote wa Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani. Hongeri sana kwa jitihada ambazo mnazifanya huko barabarani, kisha kwamba mnatusaidia sisi kama watumiaji wa barabara.
Naam.
Mwanzoni wakati tunazungumza nilikunukuu vizuri sana kwamba huko kwenye dawati la elimu, maanake mnafikisha elimu hii kwa jamii.
Ndio. Naam.
Natamani kufahamu huyu muhanga wa ajali, mmefanikiwa vipi kumpa elimu ya kuweza kutambua haki zake, kujitambua yeye mwenyewe, lakini pia hata yeye mwenyewe kuwa sehemu ya kuzuia ajali. Tusimzungumzie kama muhanga, lakini pia angekuwa sehemu ya kuzuia ajali isitokee.
Naam, naweza nikasema kwamba sisi jeshi la polisi kama nilivyokushatamka hapo mwanzo, tunatamani kusiwepo na neno muhanga.
Muhanga.
Naam, yani tunatamani hizi ajali ziwe zero, zisiwepo kabisa.
Ndio.
Ndio dhamira kuu ya jeshi la polisi. Na ndio maana tunajikita sana kwenye swala la utoaji wa elimu.
Hongereni sana. Ndio.
Na elimu unayoitoa hujui nani atapata ajali leo au kesho.
Mm.
Ila tunajaribu kuwaeleza kwamba ajali ni kitu kibaya, ajali ni kitu kinasababisha ulemavu, ajali ni kitu kinaondoa maisha, ajali ni kitu kinakutia umaskini, lakini ajali ni kitu ambacho kinaharibu miundombinu. Kwa hiyo hayo yote tunapowaeleza, tunawapa na vile viashiria sasa vya kusababisha ajali.
Mm.
Na wao bahati nzuri wamekuwa wakivielewa, na ndio maana wamekuwa wakitupa taarifa mapema. Na sisi tunachowaambia wananchi au jamii kwamba unapoona viashiria vya aina hiyo, wewe unachotakiwa kueleza uko maeneo gani, uko katika gari gani, ni nini kimetokea na hiyo gari inaelekea wapi.
Mm.
Kwa hiyo kwa wepesi wa haraka sana, ukishatoa hizo taarifa, basi moja kwa moja tunachukua hatua kwa wale ambao wanakuwepo maeneo yale au mbele ya lile eneo ambalo unalitolea taarifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatua zinachukuliwa mapema.
Kuna abiria wengine wenyewe waga wanaogopaga kutoa taarifa wakihofia kwamba Labda wakianza kutoa taarifa gari litasimamishwa, watachelewa kufika safari. Unaweza kukuta askari ana
Mungu anawapenda. Siku moja tutamwalika pia sergeant hapa kwa ajili ya kuzungumza neno moja na rai yako kwa raia na watumizi wa barabara ambao wanakusikiliza.
Kwa siku ya leo nachoweza kuzungumza na wanajamii wa jiji la Mwanza. Kipindi hiki tuko kipindi cha mvua. Kwa wale wote tunaotumia barabara tunahitaji umakini wa hali ya juu sana. Mara nyingi barabara zetu za jiji la Mwanza si rafiki sana kipindi cha mvua. Kwa hiyo tusije tukaendesha vyombo vya moto kwa kukalili kwamba ili eneo huwa napita mara kwa mara. Kuna wakati baadhi ya maeneo yanajaa mchanga, yanajaa kokoto, mawe, lakini pia utelezi mwingi barabarani. Kwa hiyo ni washauri tu wale tunaendesha vyombo vya moto, kabla ya kuvitoa tulipoviegesha, tufanye ukaguzi wa kujiridhisha kama viko katika usalama kiasi gani. Lakini zaidi tukague mfumo wa breki, magurudumu, lakini pia mfumo wa umeme na vile vifuta maji. Lakini mwisho, si kwa umuhimu sana, lakini ni vema nikalisema hili kwa baadhi ya waenda kwa miguu. Tumekuwa tukitumia miavuli kipindi cha mvua, wakati mwingine tunajifunika, tunashindwa hata kuona magari. Gari limefika hili hapa ndo unashtuka. Kwa hiyo ni vema tunapovuka barabara ile miavuli angalau basi tunaweza tukaiacha kwa muda ili kujiridhisha na usalama wetu kwanza, ambacho naamini ni kitu muhimu sana.
Tuachane nayo kwanza.
Tuhakikishe kila mmoja usalama wake unaimarika kipindi hiki. Tusipime maji kwa kutumia kidole au kwa kuona kwa macho. Kufanya vile inaweza ikawa ni hatari. Kwa hiyo ni vema tukajiridhisha kabisa kwamba hapa panapitika, hapa pitiki, kulingana na hali tunayoijua. Kwa mfano tuna maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa hii barabara ya Kenyatta kuna maeneo kuanzia Mkuyuni hapo kurudi mpaka maeneo ya Pepsi kidogo inakuwa na changamoto maeneo hayo. Lakini pia Mabatini pale darajani kunakuwa na changamoto. Lakini pia maeneo mengine ni maeneo pale tuseme maeneo ya wapi hapa kona ya Bwiru, wakati mwingine napo maji huwa yanajaa. Lakini pia maeneo kule Kirumba, soko la zamani pale napo kunakuwa na changamoto. Ni vyema tukachukua tahadhari, lakini zaidi mwendo kasi kwa tunaoendesha vyombo, tuepuke kuendesha mwendo kasi kipindi hiki, kwa sababu mara nyingi tairi na lami vinakuwa vina mahusiano mazuri sana. Naam.